Of course tumetoka kushuhudia mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya TMA, mchezo wa shirikisho maarufu kama CRDB Federation Cup, na hapa niko na mzee wangu baba yake na Ali Shabani Kamwe. Yeye ni mzee wa ubaya ubwela. Amekuja kuishuhudia klabu yake ikifanya ubaya ubwela hapa, imebuka na ushindi wa mabao 3 dhidi ya TMA. Mzee wangu, kwema?
Kwema kabisa, alisema jamani.
Safi, saumu inapanda.
Inapanda sana. La, sina tatizo.
Naona ubaya ubwela umekaa mahali pake.
Yaani mwaka huu ama zao ama zetu. Tunapambana.
Wakina nani?
Hao wanaopambana na sisi ni ama zao ama zetu. Kwa hiyo usitaki nikasema wakina nani wote.
Kwani nyinyi mko wangapi mnaopambana naye?
Wengi, si ndio maana mashindano. Ndio maana mashindano tunashindana wengi.
Okay.
Kwa hiyo tunakutana naye ama zake ama zetu. Yeah.
Mmeuanza hapo ubaya ubwela dhidi ya TMA, watu wanasema kwamba walikuja na matokeo yake na matokeo yenu na mmeyapata yale mlichokuja nacho kile. Pengine hichi hakikuwa kipimo chenu kwenu.
Kwanza mwandishi, hivi unategemea timu hiyo ilikuwa ni timu ya kutufunga? Tuna kasoro gani ya kufunga timu TMA?
TMA jeshi wa.
Yaani mimi nilikuja kwa 100% nikitegemea kwamba lazima tunashinda.
Okay.
Ya, huwaga sitembeagi na matokeo ya sampuli hiyo, lakini safari nilitembea na matokeo.
Okay.
Yeah.
Nimeona urejeo wa Shomari Kapombe na baadhi ya wachezaji vijana wamerejea hapo, wameonyesha kile ulichokionyesha. Pengine ulitarajia kile ulichokiona?
Unajua sisi tunaunda timu eh? Sisi sio timu bora.
Okay.
Sisi tunaunda timu iliyo bora. Kwa maana hiyo, chochote kinachofanyika kwa sasa hivi kwenye Simba, tunaunda timu ambayo itakayokuwa bora. Kwa hiyo timu inapokuwa bora, wote lazima wapambane ili kila mtu aweze kupata namba. Kwa maana umeona kama vijana leo wamecheza, matokeo umeona.
Okay.
Yeah.
Katika kuunda timu huko ndio maana mkakimbia tarehe 8.
Unajua sisi hatujakimbia mechi. Aliyeahirisha mechi nani? Chama cha si bodi ya ligi.
Bodi ya ligi.
Sasa tungekuja uwanjani kufanya nini?
Wanasema mlitoa shinikizo kwamba mpeleke timu uwanjani.
Wangesema kinapigwa, waone tunakuja ama hatuji.
Kwa hiyo ile ingetoka statement kwamba bwana nyinyi ubaya ubwela nendeni uwanjani, mngeenda.
Tungekwenda.
Bwana wewe.
Lazima tungekuwa uwanjani. Kwani tusiwe uwanjani? Tuwakimbie. Kwani sisi tulikwenda kwenye kuna nini kwa ajili ya mechi ya jioni ya mazoezi kwa mkia nani? Kwa mkia mechi. Aliyetuzia tusiingie nani? Aliyetaka mechi ichezwe ni nani? Na aliyetaka mechi isichezwe nani? Alianza vurugu ndio sababisha mechi isichezwe. Lakini ndio umekuwa ndio mpira wetu.
Okay.
Yeah.
Siku ya pili mkafatwa kule Bunju kule bwana na gari yao hamkuwepo, na kule wako mlikula nyoya.
Ule ni utoto. Ule ni utoto, alafu sio utoto tu. Wenzetu wamekaa kwenye kujiuza mitandaoni. Hawako kimpira zaidi. Kwa hiyo walifanya ili mitandao yao iweze ichangamke, iingize hela.
Changamke.
Lakini kwa mtu mwenye akili timamu hawezi kufanya ujinga kama ule.
Okay.
Lakini kwa kuwa ameamua kuufanya basi, lakini wanajidhalilisha. Ile ni timu kubwa. Haiwezi kufanya mambo ya kitoto. Ule ni utoto wa shule ya msingi, tena nasari, sio utoto hata wa shule ya darasa la 7. Ule ni utoto wa nasari.
Okay.
Yeah.
Nanyi mko tayari muda wote na saa yote kipigwe.
Yaani tunasubiri amri ya wenye mpira wao. Wenye mpira wao wakisema kipigwe kitapigwa.
Sema
Wakisema no no basi.
hamna kukimbia.
Hamna kukimbia. Tuwakimbie nini bwana? Wameshatufunga mara 4 mfululizo. Tunakimbia. Tumeshakuwa wazoefu. Unajua mara nyingi ukigongwa cha kwanza cha pili tumekuwa mzoefu. Tushakuwa wazoefu. Wanatukimbia. Ni kwamba wametukinai. Sasa wangesubiri sasa sisi zamu hiyo yao, wameamua kukimbia. Kwa hiyo ndio mpira wa Tanzania.
Okay.
Yeah.
Sawa, katika hao wanaolalamika ndani yake mwakiwemo mwanao Ali Kamwe. Anatamba sana huko akidai pointi 3 kutoka kwenu za mezani. Una nini cha kumwambia mwanao?
Mimi simsemei mwanangu. Mimi naisemea timu inayodai. Mimi nasemea uongozi wao. Kama umedai pointi, ni taratibu zao wanazijua wao za kudai pointi. Lakini nashangaa unadai pointi kwenye mechi ambayo hakufika refa, hakufika kamisa, hapakuwa na utaratibu wowote, unakuta unadai pointi. Ndio maana nasema mawazo mengine ni viwango vya nasari, lakini tuache na maamuzi ya uongozi wao.
Kwa hiyo bado wako kwenye viwango vya nasari.
Wako viwango vya nasari, huwezi kuwa kiongozi ukafanya upumbavu kama ule. Ule ni upumbavu. Kwa hiyo tuache na mpira wao.
Unaiona dalili ya Simba Sports Club kufanya ubaya ubwela na kutoa ubingwa msimu huu?
Sisi tukipata ubingwa itakuwa ni story. Sisi tunajenga timu.
Okay.
Ubingwa kwetu utakuwa ni bonus. Kwa hiyo tukipata ubingwa tutamshukuru Mungu. Yeah.
Kwa hiyo mpaka sasa bado mnajenga timu.
Tunasubiri mpaka kocha aseme timu imekamilika tutaongea. Lakini sasa hivi kocha akatuambia timu bado. Mimi ni nani niseme timu iko tayari?
Wewe unavyoiona bado.
Bado. Siwezi kusema ndio wakati kocha amesema bado. Yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Una neno gani sasa la kuambia wana Simba kutokana na kile kilichotokea? Wengi wao wamekuwa kama wako 50 kwa 50 hivi, waje leo uwanjani wasije? Kama leo tumeona hapa watu wamekuja wengi, ila sio kwa wingi ule tuliozoea wa wana Simba, kama wamekatishwa tamaa hivi.
Mimi nataka niambie wana Simba hakuna kukata tamaa. Huu mpira mwaka huu tumeamua kusema ubaya ubwela, ama zao ama zetu. Watakimbia wao, sisi hatutokimbia. Tusubiri tu amri ya wenye mpira wao waseme kwamba kipigwe, tufike uwanjani tuujaze uwanja kwa kiasi cha uwezo wetu, tuiangalie Simba yetu, tuwaache wanaopiga kelele zao. Wametoka sasa hivi kwenye mpira, wameingia kwenye maugomvi. Ndio maana mara nyingi sana nimesema ugomvi, mpira wa sasa hivi, mechi utani wa Simba na Yanga umegeuka, umekuwa ni uadui, umekuwa ni uadui, umekuwa ni uhalifu. Imefikia mahali hakuna, yani baba, mama, mtoto, babu, nani, wote wameshakuwa wanajengeana uadui.
Hajapakua.
Ili neno kuna siku nimelisema, walionihoji nikawaambia kwamba mpira umegeuka uadui, kwamba hata baba na mtoto wanaweza wasisemeshane. Watu wakaligeuza kifamilia, wakaona labda mimi nina bifu na nani na mwanangu, ndio maana naongea maneno kama yale. Hapana. Yale niliongea maneno kutokana na hali ya dalili zinazoziona sasa hivi kwamba mpira tunakokwenda sipo, sikuwa na maana nyingine yote. Yeah.
Umepata nafasi ya kuzungumza na mwanao?
Sina huo muda wa kuzungumza na mwanangu, sema yake tuko kwenye mapambano.
Bwana, kila la heri.
Baada ya mapambano tutaongea naye.
Kila la heri bwana.
Asante sana.